Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo tupo katika kudiskasi ama kuchambua mti huu ambao unaoitwa liogaimba au moyomoyo. Mti huu unaitwa liogaimba na mti huu sifa yake majani yake yanakuwa magumu magumu kama yana ukakasi, alafu yanakuwa kama yana visu kama unavyoona hapo vinachongoa chongoa. Mti huu unazaa vitunda fulani ambavyo kama unavyoviona hapo vinakuwa kama vyekundu vyekundu hivi, kumaanisha kwamba mti umekomaa, na mizizi yake ama mzizi wake unakuwa kama vile unavyoona nondo. Ina maana kwanza ni mgumu mgumu, lakini ukiuvunja unavunjika hivi. Mzizi wake pia unakuwa kama nondo zile zilizopinda zile, kwamba inakuwa mzizi kama una pembe nne. Okay, sasa una kazi gani mti huu? Una kazi nyingi sana, hususan katika masuala ya tiba. Mizizi ya mti huu ukichuma ama ukichimba na ukiichemsha, basi kwa watu wenye maradhi ya figo, kwa watu wenye maradhi ya moyo, kwa watu wenye maradhi ya kisukari, kwa watu wenye maradhi ya kuongeza CD4, kwa watu wenye maradhi ya UTI, kwa watu wenye maradhi ya maumivu ya kichwa na maradhi mengi katika mwili, na watu wenye maradhi ya kupoteza kumbukumbu wanahitajiwa sana kutumia mizizi ya mti huu kwa kuchemsha, kunywa asubuhi, mchana, jioni kwa muda wa siku 14. Basi matatizo yao yataisha na yatapungua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mti huu unatibu maradhi. Lakini pia mti huu majani yake, kazi zake, majani mateke mateke, yani matete yale yanatumika kwenye masuala ya kutoa nuksi, mikosi katika mwili. Kama unafanyiwa husda, hasad, na watu binadamu na mashetani, basi chuma majani ya mti huu mateke mateke, kwa sababu ukichuma hayo majani yaliyokomaa, majani yake yanawasha katika mwili. Kwa hiyo utachuma majani mateke, baada ya hapo utatwanga kidogo au utasaga, utapata utachanganya kwenye maji ya kuoga, utatumia kuoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 5. Utakuwa unanuia kile unachokitaka, basi nuksi zitaondoka. Lakini pia mzizi wake mti huu unaweza ukamrudisha mtu. Kwa mfano, mtu ana mume wake, mpenzi wake, mke wake, ameondoka nyumbani na ameenda kwa mwanaume, wameachana, au wametarafiana, na bado wewe unampenda yule mwanaume wako, mke wako, basi unaweza ukachukua mzizi wa mti huu mkamo wa kidole chako cha kati, yani kidole chako cha kati cha mkono. Kwa hiyo ukishachukua hiko mzizi huo, utaenda njia panda, utachimba katikati ya njia panda, hizo njia panda 3 au 4. Baada ya hapo sasa utaenda kuusimamisha ule mzizi kwa kunuia. Mfano labda ewe fulani bini fulani, nimekuja kukuweka hapa, basi utazunguka kote, lakini nahitaji kwangu mimi iwe mwisho wa kimbilio lako. Lakini hii pia unaweza ukamfunga mke, mume, mfanyakazi ambaye atulii nyumbani, afanyi nini. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuusimika pale. Kwa hiyo una kazi nyingi. Kwa hiyo ukisha usimika pale, yani ukishauzika pale kwa kuusimamisha kwa manuizi unayoyataka, basi kwa hakika mtu huyo uliomkusudia hatoweza kuondoka, hatoweza kufanya chochote, na huko alipoenda lazima arudi. Naam. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kukusihi mwanafunzi wangu, hii ni YouTube channel yangu mpya, naomba usubscribe, naomba ulike, pia vile vile naomba ucomment kwa sababu tuweze kuipa support YouTube channel hii. Sina mengi ya ziada, napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Nauza dawa jumla na rejareja pia. Wasiliana na mimi kwa namba za simu 0765458910
Au unaweza kuwasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718946668. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi na vitu vilivyomo duniani na katika ardhi yake. Tutakuwa na mlolongo huu wa kuelezea mitishamba. Tutakuwa na mlolongo huu wa kuelezea kila siku, kila saa nitaupload Somo moja la mtishamba mmoja na picha yake, ili mradi uweze kujua kwamba huu ni mti fulani na huu ni mti fulani, kumbe huu ndio mti huu, kumbe huu ni mti huu. Lakini usikose vitabu vyangu kama unavyoviona hapo, ambavyo nina kitabu kikubwa ambacho kinachoitwa Magic Book Volume 1, na pia vile vile nina kitabu kinachoitwa Ushanga wa Bibi. Kitabu hiki nimeelezea mitishamba tu, utakipata kwa shilingi 50,000. Magic Book Volume 1 utakipata kwa shilingi 200,000 za Kitanzania. Lakini pia nina kitabu kinachoitwa Mwakuyonga. Hiki kitabu ni silaha tu, humu ndani kuna silaha, kuna risasi tupu. Kwa hiyo kitabu utakipata kwa shilingi 40,000. Lakini pia nina kitabu kinachoitwa Ulimwengu wa Matalasimu namba 1 utakipata kwa shilingi 10,000. Namba 2 utakipata kwa shilingi 30,000. Nina kitabu kinachoitwa Abjadi Sahihi namba 1 utakipata kwa shilingi 15,000, lakini pia namba 2 yake ambacho kinatoka leo utakipata kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Lakini pia mwanafunzi wangu, napenda kukusihi sana usikose kitabu changu kinachoitwa Furaha za Allah namba 1 utakipata kwa shilingi 5,000. Naam, na pia vile vile nina dawa nyingi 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 sana kama unavyoziona. Kwa hiyo nina dawa nyingi, kiboko ya mvuto, mafuta ya ajabu na mambo mengi. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.